Why always me? Why, kila siku me? Why?
Tikisa, mimi nasikitishwa sana na maisha yangu. Mtaani kote huku jina ni lako. Mbona usibadilike tu babangu? Kwani kubadilika na kugharimu nini wewe? Ona mamako kwa hospitalini ni kwa sababu yako wewe. Mdogo wako Mdema, yaani anapambana na kila hali ili amsaidie babako na mamako. Lakini wewe mtoto wa kiume umekataa kabisa kubadilika. Unaona ni sawa hiyo?
Angalia ndio yule mtoto mwenye nilikuwa nakueleza kaka.
Au sio? Basi anakaa mali safi mwanangu.
Mali safi, pesa zangu za kwenda bro.
Au sio?
Umefika hata huku?
Hata tulikuwa matembezi. Lakini imekuwa vizuri sana kupatana na wewe hapa. Ilikuwa ni muda sana nimetamani kujua kwenu na hata jina lako. Mimi naitwa Samuel, sijui wewe unaitwa nani?
Oh. Mimi naitwa Mdema. Nyumbani ni hapa. Ila kwa sasa sina muda, kuna mahali nilikuwa naelekea, niko na haraka sana. Sasa tuongea zaidi tukikutana tena. Bye.
Kwa hiyo bro, huyu ndio yule msichana nilikuwa ukiniambia.
Waonaje? Peace eh?
Sisi kweli, lakini sasa bro, kwa jinsi ninavyokuona msichana mali yangu unaweza kumiliki kweli? Kama mnuka pesa yule ujue.
Ah, wajua bro, wasumbuliwa na wivu wewe. Kwa hiyo mimi ninawezaje kosa kumiliki yule mtoto mzuri na
Sikatai bro, lakini ile mali bro inakaa ni hali ya juu sana, lakini haina mambo, utajaribu bahati yako. Sasa mwanangu, si tuchekiane baadaye. Mimi nataka nifike mahali kidogo, alafu midake tutaonana. Da, wewe atakuwa akishafika mbali. Hata nikimfuata nitamkosa. Na yule kule anaweza ondoka. Acha nimrudie. Shemeji, mambo?
Shemeji yako ni nani?
Si ni hapo shemeji yangu.
Ha? Labda nikuulize. Mimi na wewe tushakuonana?
Basi samahani dadangu, labda nitakuwa nimekufananisha.
Wakati mwingine usipende kufananisha watu usiowajua. Nadhani utakuwa umenielewa. Aya, toka.
Oya dogo, usipende kuingilia watu sawa?
Samahani mpenzi. Achana naye yule.
Kama jielewi.
Kuna shida baby, usifanye, najua ni madogo. Sasa kuweka pesa kidogo, alafu kesho nitakuwekea 5,000 kwa ile namba yako.
Asante sana mpenzi.
Mimi sasa kwa geto.
Mimi ukinitumia tu tayari nayo.
Sawa sawa.
Na kudanga waziwazi, ila yoyote ni ukakasi wa maisha na nyakati. So kwa napenda nachokifanya, ila nafanya kwa hali ya mama. Kwa hali ya mama. So kwa napenda nachokifanya, ila nafanya kwa hali ya baba. Kwa hali ya baba. Why, why, why always me? Why, why, kila siku me? Why, why always me? Why, kila siku me? Why, why, why always me? Why, why, kila siku me?
Alafu cheki mwanangu, kuna kitu fulani mimi nilikuwa nataka tuongee.
Kitu gani bro?
Hapa sioni kama tuweza sababu jua lenyewe ndio hilo tena.
Bana, nachoma bro.
So itakuwa vyema tununua kwa kivuli. Sawa?
Simba, simba. Kitu gani bro hicho? Hebu niambie sasa.
Bro, mimi kitu tunazungumzia hapa ni kuhusu mdemu. Mimi nilikuwa nataka kujua vipi yule demu, wewe ushaongea naye, labda ushaikumueleza unampenda labda, ama unasema tu yule demu namtaka na hujamwambia kitu.
Swali zuri hilo kaka. Alafu katika maswali yenye ushaniuliza, ile la leo ni swali zuri sana. Yule mtoto mimi sijamtokea. Lakini sasa nikimwangalia tu, yeye mwenyewe anajua mimi jinsi gani ninavyompenda. Nataka moyo uzungumze. Mimi namhitaji yule mtoto.
Kwa hiyo katika fikra zako wewe unadhani bila kumwambia unampenda yeye atakukubalia tu ama atakufuata aje kukwambia anakupenda?
Yeah bro, mimi na imani atanikubalia. Maana action talks more than words. Lazima atanikubalia tu. Maana vitendo ndio vinaongea zaidi kushinda hata maneno.
Kwa maneno anayosema huyu ndugu yangu, hivi nikimweleza kuhusu ile issue ambayo nimeiona leo ataniamini kweli? Ah bro, ama kweli ushapenda tena.
Yaani nishazama kaka, nampenda kweli yule mtoto ese.
Sasa mwanangu cheki, mimi kuna kitu nataka kukushauri. Mimi nakuomba yani kama itawezekana yule mtoto mtokee ukamueleze ni jinsi gani unavyompenda. Ushanielewa? Lakini ukisema moyo wako unaongea utajichanganya bro. Wewe mtokee, ikiwezekana we deal naye kama ni kumchapa mchape, alafu usepe. Ushanielewa? Lakini vinginevyo utakuja juta bro.
Shida yako asumbuliwa na wivu. Mimi ninakwambia toka awali. Ama wewe ndo mtaka yule demu. Mbona kila kitu nikikwambia wewe wapinga? Mbona kila kitu nikikwambia na uwapinga?
Yasiki haoni, kaweka pamba machoni.
Wifi, kuna kiasi ya pesa nimepata, ila hii kiasi ya pesa ambayo nimepata naonelea ni kidogo, haiwezi katosha kule hospitalini. Kwa hivyo nilikuwa nakuomba kama kuna kiasi chochote unaweza pata tuongezee ili tupeleke kule hospitalini.
Kwani umpata shilingi ngapi wifi yangu?
10,000 tu wifi.
Matatizo mmeumbiwa mi, hamna likizo, kila siku mimi.
Hello babe. Mambo vipi? Kulikuwa na kiasi fulani cha pesa nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia. Kama 5,000 hivi. Sawa, asante.
So kwa napenda nachokifanya, ila nafanya kwa hali ya mama.
Sasa wifi, tusubirie akishatuma hii pesa twende zetu kwa mama.
Sasa
Why, Why always me? Why kila siku me? Why always me? Why kila siku me?
Oh, ndo umefika sasa. Mimi nilidhani utapuuzia. Hivyo basi lazima nionje ladha yako hiyo. Alafu cheki. Sio kwa lazima, hiyo ni yangu. Nasema na naitoa mimi hapo.
Visanga, ujambazi na kudanga waziwazi.
Ah, udugu wangu jamani, karibu. Mambo vipi?
Poa udugu, na siku hizi umepotea hata huna time na mimi.
Ah, wapi, mambo mengi tu shosti. Ila vipi?
Poa tu.
Ni maisha tu shosti. Ndio yananifanya mimi niko busy. Alafu ukizingatia na mikasi niko hapa nyumbani. Wah! Acha tu.
Alafu Mdema, hivi umefikiria kuacha hiyo kazi unayoifanya na ukaanza kufanya kazi ya halali kama ya kuuza mboga hivi?
Sikia Rukia, acha nikwambie. Wewe pamoja na wao watu wengine huko mtaani mnavyonifikiria, mimi siko hivyo dadangu.
Mimi naweza kukuelewa Mdema, lakini huko mitaani je? Kila nitakapopita ni wewe Mdema amenichukulia bwanangu, mara wewe Mdema ni hivi na hivi. Mbona hivyo lakini dadangu, siuache.
Rukia, acha nikwambie. Mimi sijawahi kaa nikafikiria kama jamii itaniambia nini. Hayo yote ambayo unasikia huko kuwa mimi natembea na wanaume wa wenyewe, nachukua mabwana za watu, sijui inaonekana wapi inaonekana wapi. Acha nikwambie. Sijawahi lala na mwanaume hata mmoja. Niko nao kwa sababu ya nini? Pesa. Sawa. Najijua mwenyewe. Kama utaniamini sawa.
Mimi sijakwambia kwa ubaya Mdema. Ni hao maneno unayosikia huko mitaani yanayozungumzwa kuhusu wewe. Lakini kama yanayosema ni ya kweli unayafanya kweli, na kuomba uache. Yananiuma sana. Mimi nakwambia kama mkubwa wako.
Sawa dada, nimekusikia.
Alafu vipi kuhusu mama? Manake nilisikia amelazwa.
Hata sijui nifanye nini dada yangu. Jinsi siku zinavyozidi kusonga ndivyo hali ya mama inazidi kuwa tete.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Tumwachie tu Mungu.
Poa. Chukua manguo yako uvae utoke. Poa, unisikii nini? Vaa nguo zako utoke. Oe, sinakwambia uvae nguo tutoke. Oe, Rubikache. Rubikache wako na madharau hawa. Oe. Oe, siamke. Hii? Oe. Ah. Oe. Hii? Oe. Hii? Oe.
Why always me? Why kila siku me? Why always me? Why kila siku me? Why always me? Why kila siku me? Why always me? Why kila siku me?